Mimi naitwa Majid Goa, natoka katika kijiji cha Kingasaga, wilaya ya Rorya. Na historia kama historia za watu wengine, lakini historia hutofautiana. Historia za watu huanza mwanzo kwenda mbele, sio mbele kurudi nyuma. Kila mmoja ana historia yake. Inawezekana wende ya kwangu ikawa tofauti kidogo na ya kwako ama ya mtu mwingine. Mimi mtu nilizaliwa na alama fulani iko katikati ya kifua inashuka chini. Na mara baada ya kuzaliwa alama hiyo, takiwa niuawe nikiwa mdogo. Lakini mamangu akataa, maana ya kujua kwa nini mtoto anauawa. Kikwetu alama hiyo, mtu anayezaliwa na alama hiyo ni kama vile balaa fulani au mkosi. Wanaamini anaweza akachukua riziki za watoto wengine kama ataishi. Sasa hivyo kama mimi ningeliishi, kwa imani yao wao waliamini nitachukua sehemu ya riziki za wengine, kwa hiyo lazima niuawe. Sasa baada ya mama kukataa kwamba mtoto hawezi kuuawa, akaambiwa mtoto yatakiwa afe, maana utazaa watoto wengine. Alipokataa, inaonekana kama mtoto huyo, yani mimi nilipewa sumu, uji ambao ulikuwa na sumu. Baadaye kwenye pilika za huku na kule wakatafuta dawa nikapewa, nikanywa, nikatapika hiyo sumu. Sasa baada ya kupona, mama huyo akaambiwa utajitegemea na watoto wako. Sasa misukosuko ya maisha ikaanzia hapo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nilikuwa watu wengine wakiamini yawezekana huenda ninamkia. Nikiwa mdogo hata watoto wenzangu walikuwa wananikimbia. Na kuna wakati watu walikuwa wanakuja tu wanifunue nguo ili waone kama mimi nitakuwa kweli namkia. Nikiwa mdogo na karibu miaka 3 hivi mama yetu alipotea. Yaani alikufa wakati huo tunaishi sehemu za Ngudu huko. Akafa wakazika. Na baadaye mambo mengine yakaendelea. Sasa kwa sababu mtoto mimi nilikuwa naonekana namkia, malezi ya pale nyumbani ilishindikana, ilibidi wanipeleke huko ujombani, yani kwa bibi yetu huko. Sasa kwa sababu kule watu hawakujua historia yangu, nini nilicho nacho, niliishi huko mpaka pale mama alipopatikana, yani kwa miaka 3 hivi. Baadaye mama yetu alipatikana kwa njia za kutatanisha kidogo, maana ni mtu alikufa, lakini baadaye wakamuokota, yani walimshtukia usiku pale nyumbani kwao amerudi, lakini akiwa hayuko kwenye hali ile ya kibinadamu, yani hali ya kawaida, ana nywele nyingi ndefu, kucha ndefu, ni mtu ambaye haeleweki, hawezi ongea.
Alikufa mwaka gani na alipatikana mwaka gani mamako mzazi?
Huyu mama alikufa mwaka 79 na akapatikana mwaka 81
Akiwa hai.
akiwa hai. Baada hapo mama huyu alipata tiba na baadaye baada ya kupona sasa ikibidi mume wake, yani baba, atuhitaji turudi nyumbani sasa. Kila mmoja alisema ya kwake. Wapo waliofikiria sio mtu halisi yule waliokuwa wamemzoea kwa jinsi alivyokuwa amechanjwa, maana sura yake ilibadilika sana. Wengine walisema ndio huyo. Ya kila mmoja alikuwa na yake ya kusema, lakini kwa sababu wakati ule mimi nilikuwa mdogo, siwezi kujua sana watu walisema kuhusu nini juu yake.
Na nyie aliwakumbuka kwamba nyie ni watoto wake?
Baada ya muda, baada ya kupona ndo alitukumbuka si watoto wake. Lakini wakati anafika hata sisi wenyewe tulikuwa tunamuogopa.
Kwa alidondoka tu ghafla.
Waliomuokota usiku ndo wanajua walimuokota akiwa katika hali gani, alidondoka ama alikuja anatembea
Walimuokota pale pale nyumbani au?
pale pale nyumbani, aliyomshtukia tu yuko nyuma ya gara. Yaani wao waliona kama kitu wakafikiria labda ni mbwa ama fisi, kwa sababu wakati ule watu wanaishi bado maporini. Walizaa labda pengine ni fisi anavizia vizia mbuzi.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema ulizaliwa na alama ya ajabu. Hiyo alama ni ya aina gani?
Ya alama ni kama mstari mmoja ulionyoka. Mimi ni Msweta, kwa kabila letu la Kisweta wanaamini kwamba ni kama mtu ambaye amekuja kuchukua riziki za wengine. Baada ya mama kurudi katika hali yake, maisha kawaida maisha yalikuwa magumu, kwa sababu ili tupate chakula ilibidi sisi watoto twende tukaokote samaki huko. Samaki ama dagaa, alafu baadaye huyo mama achukue hao samaki au dagaa aenda akatembeze huko watu wampe unga ndo tule tupate mahitaji. Na nikiwa mdogo nilazimika kujifunza kuroa samaki ili tuweze kuwa tunapata mahitaji. Sasa baadaye nikaanza shule. Sasa baada ya kuanza shule, mazingira ya shule yalikuwa magumu kidogo, kwa sababu kila ninapokwenda shuleni watoto wenzangu kwanza hawataki, hawanikaribii, napokaa wanisogelei. Wengine wanaamini kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani, ana mkia, lakini nikijitazama mimi sina mkia. Baadaye nikiwa darasa la 5 nilazimika kuhama, nikaenda kusoma huko Shirati. Sasa nilipomaliza shule, porudi nyumbani, ndo bibi mmoja siku moja akaniambia, "Oh, nadhani kwa nini watu wanakushangaa? Kwa nini watu wanakuchungulia? Kwa nini ukikaa sehemu watu wanaondoka?" Nikasema sijui. Akaniambia, wewe ulizaliwa na alama fulani. Sasa na mimi ndo naona hiyo alama kifuani. Yule bibi ananiambia, kwa mila zetu itakiwa uawe mapema, lakini mama yako alikukatalia. Ila ili tu mimi nakwambia usije ukaenda ukasema ama ukawachukia wenzako, maana unaweza ukafikiria wenzangu hawa ni watu ambao walitaka ni mimi nife, kwa hiyo sina haja nao. Niliporudi nyumbani siku jioni, muuliza mama, hii ilikuwaje? Akaniambia, mambo wewe umeyatoa wapi? Yaani na maana kwamba ni kama siri fulani hivi ilifichwa ili nisije nikaambiwa. Wako wengi tu pale nyumbani walikuwa wanafahamu hilo, lakini mimi sikuambiwa mapema. Sasa baadaye mimi nikaendelea na utaratibu wa maisha yangu kama maisha mengine. Hata wakati nikiwa kijana kule kuna zile miziki yetu ile wanaita disco vumbi. Nikinunua wa kwangu nikiingia kucheza, wengine hawaingii. Wanasema huyu jamaa pengine anamkia. Hata mabinti hao walikuwa wananiogopa, wengine wanasema huyu yawezekana huenda anamkia. Hata mke niliyomuoa mimi, yeye alitaka tu aone mimi ni mtu wa aina gani. Sasa akakuta ni wa kawaida tu kama wanadamu wengine walivyo, sina chochote.
Hebu kwanza.
Akasema, wewe watu wanasema unamkia. Hayo ni maneno ambayo hata kama ungekuwa wewe yanaweza kuvunja moyo sana.
Lakini pale wewe ulikuwa unawajibu nini?
Wakati mwingine inabidi ninyamaze, kwa sababu ukisema sina mkia wanakuambia vua tuone. Sasa unaweza ukavua mbele za watu. Ni jambo ambalo haliwezekani.
So wakati unatengwa na jamii, hususan watoto wenzako, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya. Yaani nilikuwa najiona mimi ni mtu mwenye bahati mbaya sana. Lakini ilienda hivyo nikazoea hiyo hali. Nikaona wanikimbie wasinikimbie, poa.
Wakati unaenda Shirati ulianza darasa la ngapi?
Huko nilikwenda nikaanza darasa la 5. Hilo hilo darasa nilokuwa.
Maisha yaliendaje?
Kule maisha yalikuwa kawaida.
Nilifurahia maisha, nikasoma, nikamaliza miaka yangu hiyo miwili ndio kwa nayo mbele la saba, basi nikarudi nyumbani. Nimemaliza elimu ya msingi mwaka 92.
Okay, kwa faida ya mtazamaji, unasema ulizaliwa na alama ya ajabu. Na wewe hicho kitu umeshakiona toka umezaliwa na hiyo alama hiyo, ulishawahi kuona kwamba labda unachukua riziki za wenzako kupitia njia tofauti tofauti?
Sijawahi kuona kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sina chochote. Sasa sijui hiyo riziki nilikuwa naichukua ningeichukua kwa staili gani. Ni imani tu. Yaani watu waliamini hivyo.
Lakini hakuna
Hakuna chochote.
Na wala haijawahi kukudhuru hiyo alama.
Na hajawahi kunizuru wala kupata hisia zingine tofauti na wanadamu wengine. Wala hata kupata ndoto huenda pengine naama na kwenda mbinguni ama kuzimu, sijawahi.